Siku ya linaitwaje lile? Wanayanga, hem nikumbusheni bana, msinifanyie hivyo bana. Yes, linaitwa parade. Siku ya parade la Yanga, Diamond Platnumz alitokea akiwa amevalia pensi pamoja na miwani fulani vya blue, pensi la blue pamoja na miwani ya blue. Sasa vile alivyokuwa amevaa bana, alipendeza kiukweli. Mimi napenda pensi, napenda nikimwona mtu amevaa pensi, haijalishi ni mwanaume au ni mwanamke. I think pants ni vazi fulani hivi zuri, linampendeza kila mtu. I like. So I like it. Diamond alipendeza sana, though hakuvaa t-shirt, but I didn't mean kwamba nilipenda na vile ambavyo hakuvaa t-shirt, but the pants thing na ile shades, okay, alikuwa kwevo fulani hivi wa bei ghali. Achana na zile kwevo ukimwagiza kwenye hizi issue za online hizi, sijui makampuni ya online haya. Na. Alipendeza bana. Sasa unaambiwa pensi na miwani alivyovivaa Diamond kwenye paredi la Yanga vimepanda bei na kuisha kabisa madukani Kariakoo, kwa sababu Kariakoo sasa si ndio soko kubwa nchini Tanzania, kwa sababu hawa wa nje ya mkoa wa Dar es Salaam pia wanakuja kwa ajili ya kujumua vitu na kwenda kuwauzia wateja wao mikoani, wakuja kujumua Kariakoo pale. So yeah, it's good to say and I have to say kwamba Kariakoo ndo soko kubwa and we all know that. Sasa vitu vimeisha Kariakoo, so vinabidi vije nchini kutoka nchi za mbali, nchi za nje, kwa sababu Diamond amevimaliza hivi vitu bro. Alafu bado umekaa pale unasema huyu jamaa ana nguvu ya ushawishi. Nope, you're wrong, cause this man bana bado niseme ni mshikaji ambaye ni role model wa wengi. Wengi wanatamani kufanya vitu kama vyake. Kuna wanaotamani kuimba lakini hawawezi, so wanafanya kuvaa hata kama yeye, kwa sababu eish, it's Diamond bro. Karibu sana, hii ni E-Trending, Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko hapa leo kama jana na niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. So yeah, niko nao hapa. Haya, sasa kama nilivyokuambia, na kujuza tu, sitaki ulete sasa zile janja janja zako za kusema ana nini huyo, sijui nini. Mimi nakujuza tu kwamba pensi na miwani alivyovaa msanii Diamond Platnumz siku ya paredi ya ubingwa wa club ya Young Africans vimepanda bei ghafla tu, na sio kwamba vimepanda bei kabla yake, baada yake, yani vimepanda bei ghafla tu kutokana na uhitaji wake mkubwa sana, yani umezidi kuwa mkubwa sana uhitaji wa hivi vitu, huku pia ikiwa ni vigumu sana kupatikana tena, maana vimeisha madukani Kariakoo pamoja na store. Hatari, na ndo story inazidi kunoga na ndo tunazidi kujua vitu vingi kwamba wakati unasema huyu mtu hana nguvu ya ushawishi, huyu mtu bana amedrop sasa hivi, watu hawamwangalii sana, trust me, anapotea. Na kujuza vitu kama hivyo kwamba mwamba ametokea zake anapepesuka pepesuka na kipensi chake na miwani, watu wanavitaka. Watu wanataka sijui apige challenge hivi, yani kwamba apige marasta hayo, sijui ndo marasta, sijui ndo dread, hizo ni dreadlocks. I mean dreadlocks. Na hizo miwani za Quavo kama to the rocket, you are John to the rocket. I don't know what I said, but hey, I said what I said. Na hicho kipensi na hizo raba zake, basi wapepesuke, basi maisha ni kujipa furaha. Watu wanataka wawe na furaha. So I think wanataka kufanya kama alichokifanya Diamond. Lakini pia kuna watu wa biashara za nguo huko wanasema kuwa mara ya kwanza pensi ambayo alivaa Diamond ile ulikuwa unaipata kwa shilingi 17,000 tu kwa bei ya reja reja, sio bei ya jumla, lakini I mean, hii ni bei ya jumla 17,000. Nafikiri kama 17,000 bei ya jumla, ina maana ukichukua pisi nyingi, si ndio? Mambo ya biashara hapa inabidi yaingie. So bei ya tuseme bei ya reja reja hii itakuwa 20,000 kwa mara ya kwanza, si ndio? Alafu miwani, let's look about miwani. Miwani kwa mara ya kwanza ulikuwa unaipata kwa shilingi 10,000 kwa bei ya jumla, 10,000. So kwa bei ya reja reja it means kitu kama 15,000 hivi au 13,000 unachukua, si ndio? Sasa unaambiwa hivi, baada ya mwamba kuvaa Hiyo miwani na nini. Sasa hivi hicho kipensi na hicho kipensi actually. Sasa hivi hicho kipensi na hiyo miwani unapata kwa shilingi 25,000. Bei imepanda na imepanda kwa sababu Diamond ndo amevaa tena. So ajua tena, wakati wewe umekaa nyumbani unasema Diamond hana nguvu ya ushawishi. Huyu hapa Diamond anapandisha vitu bei Kariakoo. Na sasa kizuri ambacho nimeona Diamond ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale, akiwa sasa amekutana na hii taarifa kwamba inasema kwamba miwani aliyoivaa yeye siku ya parade pamoja na pens vimepanda bei. So ameshare kupitia Insta story yake akiwa nafikiri hajaandika chochote, ila nafikiri anamaanisha kwamba you see this is Sandra's son, Mama Dangote's son amefanya vitu vipande Kariakoo, na hutampiga mtu kwa sababu unajua wafanyabiashara wako hivi. Kuna kipindi msanii labda anavaa vitu fulani, ukienda kuulizia, mimi nishawahi kukutana na hiyo coincidence. Nilikuwa naenda kununua kitu nikaambiwa bei kubwa sana. Nikasema hii bei inakuaje? Mbona hiki kitu cha kawaida? Yaani bei yake ya kawaida ni hii hapa, imekuaje? Mbona kama imepanda sana? Nikaambiwa hii anavaa Kajala sasa hivi, na kipindi hicho penzi la Kajala na Harmonize lilikuwa la moto hivi. So nikamwambia how? Sasa akivaa Kajala, hii anavaa Kajala ndo trend sasa hivi, ndo trend, so huwezi kuipata kwa bei unayohitaji. I was like okay. So to respect hizi brand za watu wengine. So na Diamond kuonekana amevaa hicho kitu. Sasa hivi mtu akienda kuulizia, anasema mbona hii bei yake ni 17 jamani, inakuwaje tena bei imepanda namna hii? Ataambiwa hiki amevaa Diamond. Ye mwenyewe atakuwa mpole kwa sababu huwezi kubishana sana kwamba akivaa yeye ndo nini, unaonekana hater, hujui mji unavoenda. Yes, mji unaenda hivyo, yani mji unaenda hivyo, trust me. Ndio maana hawa wasanii mara kadhaa huwa wanapewa ubalozi, kwa sababu mtu akiwa anaenda kununua hicho kitu au mtu akiwa anaenda kununua vitu kwenye biashara au akiwa anaenda kufanya kazi na kampuni ambayo balozi wake ni fulani, ana worth. Hata akiambiwa bei yake ni hii, anaona okay, kwa sababu wameweza kumudu hata Diamond, au wameweza kumudu hata Harmonize au Alikiba au mtu mwingine yeyote ambaye unamwona anafaa hapo kumweka, wewe utamweka tu, don't get twisted. Unasema kabisa ina maana wamemuwin kwa pesa kubwa, kwa hivyo wameinvest sana, so I have to pay. So yeah, hivyo ndo mambo yanavyoenda. The world is not fair. The world is not fair. I know, I know. The world is not fair, darling. I know. Najua sometimes una get twisted kwa sababu how zinakuwa nyingi, lakini ish, ndo dunia inavyoenda na ndo dunia yetu. Sasa tutafanyaje sisi? Eh? Tuendelee tu. So yeah, Diamond Platnumz amepandisha bei vitu Kariakoo huko. So ukitaka kipensi chake, mi napenda pensi and of course nilipenda ile ya Diamond, lakini kwa bei hiyo I will step aside until zishuke. Thank you. Kidding. Yo, mimi naitwa Sarafina Jerry. Drop your comment there. Mwamba mnasema hana nguvu ya ushawishi, hana nguvu ya kupendwa tena mtaani, hana, lakini ndo mwamba ambaye amevaa vitu na ni vidogo tu, hivyo vitu ni vidogo tu, yani hata 50,000 vilikuwa havifiki mara ya kwanza kuvivaa, lakini ndo hivyo unaambiwa sasa hivi vimepanda bei. Afu unaniambia Diamond hana nguvu ya ushawishi. Excuse you. Drop your comment there. Drop your comment there. Mi nitaona tu comment yako. Mimi ni Sarafina Jerry, nilikuwa na Webline Computers and bye bye for now.